Tesa. Kwa hiyo saizi anakuambia anataka achore tattoo ya milele. Ana uhakika gani kwamba huyo tattoo anayochora huyo mtu atakuwa naye maisha? Ana uhakika gani?
Pata toto zuri nasikia la Rwanda huko hatari, na Harmonize anapenda yale mashape fulani.
Kajala hana shepu.
Si ndio vitu anavyovipenda?
Ndio tuende sasa slow slow. Kajala hana shepu.
Analo.
Kwa nini hajadumu nayo wakati ana shepu?
Si ndio kama alivyosema Kajala alivyokuwa Kenya, ndo sababu ile.
Kajala?
Kajala si kuna sababu alitoa alivyokuwa Kenya.
So unafikiri huyu mpya anayekuja hakutakuwa na sababu? Kila mwanamke ana madhaifu yake na ana wasifu wake. Si umeelewa? Ana baya na jema na jema lake. So kwenye issue ya wanawake, shida wasanii wengi tunakurupuka kwenye kutengeneza mahusiano ambayo yana faida kwenye mitandao ya kijamii, hayana faida kwenye maisha yetu. So hiyo ndo tatizo kubwa linaloikumba wasanii wengi sana. Kwa hiyo Hamo ni mtu ambaye yuko makini sana kwenye kutengeneza mahusiano ya kumsaidia ku grow up mitandao yake ya kijamii na kuzungumzwa sana, lakini hayuko tayari kutengeneza mahusiano ambayo yatakuja kuwa na faida kwake, yani kumpata mwanamke ambaye wife material, mwanamke ambaye atakuja kutengeneza maisha ama kujenga maisha na Harmonize. Yeye Harmonize anatafuta mwanamke ambaye atakuja kumsaidia kutrend mitandaoni. Sasa unaniambia mwanamke wa namna hiyo utakaa naye? Haiwezekani. Kwa hiyo nyie jiandaeni kisaikolojia. Miezi miwili mitatu mtasikia. Umesema Mnyarwanda? Ah, tena huyo ndo hatoka.
Kwa hiyo una utabiri gani hapo?
Eh?
Una utabiri gani hapo?
Miezi mitatu. Miezi mitatu mimi nakupa. Kwa sababu kwanza kama ni Mnyarwanda, ni Mnyarwanda kweli. Sifa za Wanyarwanda unazijua. Watoto wanapenda kudekadeka wale. Hawapendi kazi ngumu ngumu. Wanapenda kutulia, kurelax. Sasa kama umeshindwa na nani Kajala ambaye ni mwanamke mchakalikaji, mwanamke wa kuja kutengeneza kucha utamweza? Kajala ni mpambanaji. Pamoja na yote ni mwanamke mpambanaji, sio mwanamke wa kukaa. Sasa ataweza hao wengine hawa Wanyarwanda hawa?
Ila Watanzania wana maneno sana yani. Eti tu wamemuona Kajala yuko nyumbani kwa Marioo, eti anacheza na Marioo mkwewe, basi shida.
Actually katika vitu ambavyo ama watu ambao nimejitahidi kuwa study lakini majibu yao bado sijapata ni pamoja na Kajala. Yaani nimejitahidi watu wote, mimi nakwambia wallahi wa billahi, watu wote katika maisha yangu Mr. Pimbi, nikiangalia mienendo yao na wasoma na majibu yao nayapata. Majibu ya Kajala sijayapata mpaka kesho na sintayapata.
Kwa nini?
Na kama nimeshindwa mimi kumuelewa Kajala na kupata majibu yake, hayupo atakayeelewa na kupata majibu ya Kajala. Hayupo. I'm telling you Mr. Pimbi, hayupo. Nipo hapa Mr. Pimbi.
Kwa nini?
Bana kuna mtoto wa kienyeji huko hatari. Kuku wa kienyeji huyo. Hayupo. Hayupo nakwambia.
Sasa gani?
Wewe umemwelewa Kajala vizuri. Kajala huyo huyo na Harmonize akaanza kubeng na Paula naye akaanza kuwa busy na Harmonize. Kajala huyo katoka hapo yuko Burundi na Mr. Champagne, sijui Champagne. Karudi, amerudi. Haya, Paula yuko na Marioo na yeye mwenyewe mama mkwe naye kashaenda kucheka cheka kwa Marioo. Ni shida.
Sisi maisha ya mkwe.
Nakwambia sisi ambao wazazi wetu wako mkoani huko. Alhamdulillah. Alhamdulillah, ye Mwenyezi Mungu. Ye Mwenyezi Mungu, asante sana Mwenyezi Mungu, nashukuru sana kwa mama yangu kuwa yuko mkoani huko, amekaa zake huko, anakula kiazi, anakula muhogo kutoka shambani. Asante sana Mungu wangu kuto kumleta mama yangu mjini. Alhamdulillah rabbil alamin. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Kwa Hiyo sisi ambao mama zetu wako mjini.
Mshukuru Mungu sana. Na mimi nakwambia wewe popote ulipo jikague, mtumie mama kaela kakula. Yaani popote unaposikia neno langu hapa Mr. Pimbi, jikague wewe ambaye mama yako yuko mkoani ama yuko hapa hapa Dar es Salaam, lakini she is respected woman. Jikague popote pale ulipo, mtumie kazawadi yale. So umeona wapi mama mko unaenda kucheza kwa mkwe wako nyumbani kwa mkwe wako, unaenda kusakata goma kweli? Mama mkwe.
Si ndo maisha ya kisanii lakini
Tuna miko wa Tanzania na Afrika kwa ujumla, lazima uogope kwa mkwe wako, unapaogopa. Yaani sisi tumezaliwa tunaona kabisa, yaani mama mkwe ama baba mkwe anakuja kwa mkwe wake ikiwa kuna maradhi, dharura ama kifo, msiba. Mbali na hivyo eti aje tu aweke mziki acheze. Sasa Kajala yuko kwa Marioo anakula mziki. Marioo ni baba mkwe wake. Jamani, wapi na wapi? Unashindwa hata kuheshimu kwamba huyu ni mkwe wangu.
si promo.
Promo gani? Kwa nini usicheze nyumbani kwako kama ni promo mpaka uje uchezee kwa baba mkwe wako? Kuna shida mahala.
Mimi nilichokiona ni supporting bwana ya mama mkwe, anamsupport mwanawe kwa yupo na msanii na kwa sababu mkwe ni msanii anafanya kazi za kisanii, sema tu.
Sasa kama ni support, share kwenye mitandao ya kijamii. Kajala sana mitandao ya kijamii mikubwa tu. Instagram, TikTok, Twitter, Facebook. Share huko ili kazi iende. Sasa wewe hadi mama mkwe naye tena kitovu nje. Kitovu nje mama mkwe. Unacheza wimbo wa mkwe wako, kitovu nje.
Paja mpaka humu.
Paja mpaka humu huko mbele ya Marioo mkwe wako. Hata aibu huna. Wenzetu sijui aliendaga huko nchi za watu Uturuki wakakata ule mshipa wa aibu ule, wakaenda wakachomolewa mishipa ya aibu. Make maisha wanayoishi wanayajua wao wenyewe. Bana ndugu yangu wewe liache tu hilo. Jipigie makofi kama mama yako yuko mkoani. Jipigie makofi popote ulipo. Mshukuru Mungu. Tafuta kahela mtumie mama yako, mwambie mama kula.
Baba, asante sana.
Mbona umefurahi sana ndugu yangu?
Ah, umenifurahisha hapo. Yaani hilo swala mama zetu wako mikoani nimefurahi sana.
Mama yuko wapi? Yuko Dar?
Mama yuko Zanzibar.
Alhamdulillah. Mimi mama yangu yuko Kigoma huko. Nikitoka hapa naenda kwa wakala, mama ule muhogo ule. Nenda waambie wale wachimbe wale. Kula muhogo mbichi.
Tayari.
Hatari ndugu yangu.
Mama zetu walikuwa da mtihani.
Mama zetu walikuwepo mjini hapa. Hawa wasiokuwa na aibu. Hivi Paula ni mtoto wa kumzaa kabisa Kajala.
Hii first born.
Yaani Kajala, yani Paula ni first born kwa Kajala. Au ni mtoto mama mkubwa analea?
First born mtoto wake.
Sawa. Kila la heri.
Nikawa nasoma comment za walimwengu anasema kwamba alivyokuwepo mama mtoto yupo, alipo mtoto mama yupo.
Wakati unasoma hiyo comment unatakiwa ujue na wahenga walisema kula kuku na mayai yake. Kuna mtu anakulaga kuku na mayai yake.
Tumalize hapo. Tumalizie hapo.
Kwani Konde alitaka kula kuku na mayai yake au alikula kabisa?
Unajua
Ndo mambo haya haya. Lazima uweke distance. We mama ukishakuwa unajua kabisa hapo huyu ndo mtu wangu, weka distance kidogo na binti yako. Make au nao beng nao ni vijana, damu inachangamka. Akiangalia mama hivi, akiangalia mtoto, mtoto anaona mbichi. Mama kidogo geji inaenda. Sasa kwa nini asijirushe upande wa pili? Kwa hiyo
Ile familia imetia fora Tanzania.
ile familia iko vizuri. Ile familia ile iko vizuri, respect.
Yaani wawili tu, yaani wako wawili tu lakini.
Na wana wako wawili. Kama angekuwa 20, 5, 50, ndugu yangu, bongo ingechafuka hii. Wako wawili tu, mama na mtoto, lakini wametia fora bongo nzima. Ndio industry ni ya kwao, mama na mtoto.
industry ya kwao.
Mtoto mama akiwa na Konde, Konde mara mpaka picha nzima hata. Haya. Mama naye mtoto naye akijigeuza upande wa pili huko kwa Marioo, mama naye vitovu nje, anaanza kusakata goma la baba mkwe. Jamani, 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 jamani.
Hatari sana hii ndugu yangu.
I'm lonely.
Mlondi kweli.
Hivi ilikuwaje alipokuja Next Level yule?
Sisi Next Level bwana tunajiheshimu. Rayvanny ni mtu ambaye anajiheshimu. Rayvanny hawezi kuzagamua kuku na mayai. Hawezi. Hawezi. Hizo tumewachia wengine hizo.
Rayvanny alikuwa anaweka distance.
Rayvanny aliweka distance. Wewe unaona kulikuwa kuna ukaribu. Rayvanny aliweka distance kidogo. Bado anaishi kwenye misingi ile ya kimkoani mkoani.
Na nasikia aliamua tu atie heshima.
Aliamua heshima tu, aweke heshima. Lakini Lakini kama angekuwa Rayvanny hajaweka heshima.
mambo yasijakubadilika.
Oho.
Lakini hata hivyo kipindi kile ni kipindi ambacho Kajala alikuwa yupo na Harmonize. Rayvanny alikuwa baba mkwe wake ni Harmonize.
Sasa ndo hayo hayo. Sasa unacheza nyimbo ya mkwe wako kitofu wazi. Unatafuta nini?
Bwana Meya, shukrani sana. Shukrani sana.
Nashukuru nawe pia.
Mimi ni Tumamen na hii ni Bongo 24. Baba zetu wako mikoani tunaijoy mpaka wakati mwingine. Ciao.